Mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaweza kutenda yaliyo makuu yasiyowezekana kwa macho ya kawaida. Mimi ninaweza. Ninaye Mungu anayenisimamia, anayenipigania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa maana kwa msaada wa Bwana nitatenda yaliyo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wa maisha yangu. Yesu amewakanyaga watesi wa maisha yangu. Amen. Sasa hebu shika Biblia yako, nataka tujifunze kwa haraka haraka. Amina. Tujifunze kwa haraka haraka. Watoto wetu wametuongoza maombi, imekuwa ni ushindi na baraka. Hebu wapigie makofi watoto hawa wa Ufufuo na Uzima, jeshi kubwa la baadaye, new generation. Amina. Kitabu cha Yohana wa kwanza, First John chapter 3 from verse 3. First John chapter 3 from verse 3. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wake kuanzia wa 3. Biblia inasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Narudia tena, na kila mwenye matumaini ya haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Nature ya Mungu ni mtakatifu, nao wamwabuduo Mungu yawapasa wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Vile anavyojitakasa, nature yake yeye ni mtakatifu, na wale wote walioitwa kwa jina lake yawapasa wawe watakatifu. Mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi. Mwambie jirani, dhambi ni uasi. Mwambie dhambi ni uasi. Ehe. Bado Biblia inaendelea na kusema, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Ehe. Mstari wa 5, naye nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Mstari wa 6, kila akae ndani yake atendi dhambi, kila atendaye dhambi akumuona yeye wala akumtambua. Mstari wa 7, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hebu sema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hebu muulize mtu uliyekaa naye, wewe ni wa nani? Anasema yeye ni wa nani? Anasema yeye ni wa nani? Yeye ni wa Mungu. Maneno peke yake hayatoshi kueleza kama wewe ni wa Mungu. Matendo yako yanatosha kutuelezea wewe ni wa nani. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, bali yule atendaye yaliyo mema huyo ni wa Mungu. Amina, amina. Naomba tuendelee kama ifuatavyo kwa jina la Yesu. Ehe. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kuwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa kwa ajili ya kuzivunja kazi za Ibilisi. Na sisi kama wana wa Mungu, ufufuo na uzima, tuko mahali hapa kwa ajili ya kuzivunja kazi za Ibilisi, magonjwa ya Ibilisi, laana za Ibilisi, mikosi ya Ibilisi, kila tabu, kila shida, kila balaa, kila laana zilizoachiliwa, Bwana ametupa uweza wa kuzivunja. Hebu sema vunjika Kwa jina la Yesu, kila kazi za ibilisi ninazivunja leo kwa jina la Yesu. Magonjwa kutoka kuzimu kwa ibilisi, sema vunjika juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Laana kutoka kuzimu kwa ibilisi, vunjika juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa maana mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za ibilisi. Sema nazivunja zote, nazivunja zote, nazivunja kwa jina la Yesu. Matukio ya ibilisi, matukio ya kishetani, sema vunjika kwa jina la Yesu. Naomba tuendelee tena. Amina. 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. 10, katika hii watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi, Biblia inasema nao pia ni dhahiri. Kwa hiyo wewe uliye mwana wa Mungu, matunda yako ni dhahiri, yanaonekana. Ukisema nampenda Mungu, maneno yako hayatoshi kukupima unampenda Mungu, ila matendo yako, njia zako, tabia yako. Maana Yesu akasema mti ulio mzuri utaujua kwa matunda yake, ila ule mti mbaya pia utaujua kwa matunda yake. Manake mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri, bali mti pia mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya. Kwa hiyo mti mzuri unazaa matunda mazuri, mti mbaya unazaa matunda mabaya. Kwa hiyo tunaona sasa kuna watoto wa Ibilisi na kuna watoto wa Mungu. Amina, amina. Hebu chagua kuwa mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Narudia tena, chagua kuwa mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Maana yako matunda ambayo ni matunda mema juu ya watoto wa Mungu. Zipo neema kwa watoto wa Mungu, zipo baraka kwa watoto wa Mungu, yapo mafanikio kwa watoto wa Mungu, ziko neema za ajabu kutoka kwa Mungu zinazoshuka kutoka mbinguni juu ya walio watoto wa Mungu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine tumechagua kuwa watoto wa Mungu, na ndio maana tuko radhi kuitenda kazi ya Mungu kwa majira yoyote. Sijajua wewe umechagua kuwa mtoto wa nani. Naomba nimalizie. Amina. 11, maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. 12, si kama Kaini alivyokuwa wa yule muovu. Kumbe Kaini alikuwa ni wa nani? Kaini alikuwa wa nani? Wa yule muovu Ibilisi. Matunda yake yalituonesha Kaini ni wa Ibilisi. Amina, amina. Haleluya. Ehe, tuendelee. Akamuua ndugu yake, naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Hebu piga makofi kwa ajili ya Abel kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba matendo yako yanakuonesha wewe baba yako ni yupi. Amina, amina. Shetani ni baba wa uongo, nao waupendao uongo baba yao ni Shetani. Biblia inasema Shetani tangu asili yake alikuwa ni muovu. Kwa hiyo unapoishi maisha ya kutenda dhambi, we know that's who your father. Amen. There is no need to show us who is your father. Amina, amina. Hallelujah. There is no need to tell us who is your father. Amen. Matunda yako, matendo yako, njia zako zinatosha kutuelezea baba yako ni nani. Amen.
Umetoka katika uzao upi? Wapo waliotoka katika uzao wa Lucifer. Wapo wanaotenda kazi katika uzao wa Lucifer, Ibilisi. Baba yao ni Ibilisi, anayewalea ni Ibilisi, anayewapa nguvu ni Ibilisi. Matendo yako na njia zako, we know your father. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kuona nyoka akazaa panzi. Ni ngumu sana kuona paka akazaa sungura. Ni ngumu sana kuona mbuzi akazaa nguruwe. Amen, amen. Mbuzi anazaa mbuzi, nguruwe anazaa nguruwe, bata azai kuku, bata anazaa bata, kuku anazaa kuku. Alivyo baba ndivyo walivyo wana. Father like son, daughter like mother. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini haumuoni Mungu? Kwa nini baraka zako zipati? Kwa nini njia zako zimefunga? Maana wewe si mtoto wa Mungu. Maneno yako yanatuelezea, kauli zako, matusi yaliyo kinywani mwako yanatosha kutuambia baba yako ni Ibilisi. Amen. Kiburi ulichonacho kinatosha kutuambia baba yako ni Ibilisi. Maana tangu mwanzo maandiko yanasema shetani yule yule alikuwa na kiburi, maana kiburi chake ndicho kilichomtoa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ulichonacho akijaanzia kwako, kiburi ulichonacho kimetoka kwa baba yako Lucifer, Luciferi, Ibilisi, Abadoni, Apolioni, joka la zamani. Bwana Yesu asifiwe. Jeuri, majivuno ulionayo hayajaanzia kwako, yameanzia kwa baba yako Ibilisi. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una matusi mengi sana, kutukana tukana sana, una kiburi sana, una jeuri sana, havijaanzia kwako. Foundation yake ni kwa Lucifer. Amen. Naombeni watoto watulie, kama hawezi kukaa kwenye kiti warudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Naomba nikuonyeshe kitu. Ninaongea kwa habari ya njia zako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikwambie kitu hichi kifuatacho, ewe mwana wa Mungu ulioko mahali hapa. Amina. Katika njia zako unamhitaji Mungu. Elimu kwa wanafunzi wanaosoma unamhitaji Mungu. Kwa wafanyabiashara unamhitaji Mungu. Kwa kazi ya mikono yako unamhitaji Mungu. Katika ndoa unamhitaji Mungu. Katika kila jambo unalolifanya kwa hatua zako unamhitaji Mungu. Bila Mungu hauwezi ukaenda popote. Let me tell you this. Ukisoma zile amri 10, amri kuanzia ya kwanza mpaka amri ya 4, zote Mungu anaongea ni kwamba jinsi gani mwanadamu anamhitaji Mungu kuliko yeye anavyojihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Mungu amezungumza kuanzia amri ya kwanza, amri ya pili, amri ya tatu, amri ya nne, yote anakuonesha wewe bila mimi wewe si kitu. Unaweza ukaishi miaka elfu, unaweza ukaishi siku 40 usile chakula na ukatoboa. Amina, amina. Narudia tena, unaweza ukaishi siku 40. Watu walifunga siku 40 bila chakula na wakazimaliza vizuri kabisa. Amina, amina. Unaweza ukakaa wiki 3, wiki 2, wiki 4 bila kunywa maji na bado ukaishi. You will still survive. Amina, amina.
Narudia tena, unaweza ukakaa siku 40 bila kula chakula na bado ukaishi. Unaweza ukaa wiki 2, wiki 3, wiki 4 bila kunywa maji na bado ukaishi. Amina. Unaweza ukakaa dakika 3, dakika 4, dakika 5, dakika 6, dakika 10, 15, dakika 20 bila kupumua na bado ukaishi. Amina, amina. Yaani ukabana tu pumzi dakika 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, bila kupumua, bado ukitoa mkono ukaendelea kuishi. Lakini hauwezi ukaishi sekunde moja bila Mungu ukapenya sekunde. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unamhitaji hata kwa sekunde moja, unamhitaji Mungu. That is your creator. Amen. Chanzo chako ulikotoka, umetoka katika mikono yake. Kwa hiyo ili uendelee kuishi, ili ufanikiwe, ili maisha yako yawe na amani, ili maisha yako yawe na neema ya kwenda mbali, unamhitaji Mungu. By force, by fire, you need God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, wale wote waliomkataa Mungu mwisho wao ulikuwa mbaya. Wale wote waliomwacha Mungu waliinuliwa, walikuwa na sifa, lakini waliporomoka wakafa bila sifa. Alikuwepo Sauli. Sauli alianza na Mungu. Sauli alimpenda Mungu. Kumpenda kwake Mungu Sauli, Mungu akampa heshima, Mungu akamfanya kuwa mfalme, Mungu akampa nguvu, Mungu akampa uweza, Mungu akampa jeshi, Mungu akampa silaha za vita, Mungu akamfanya Sauli kuwa jemedari wa kuogopeka. Alipomwacha Mungu, Mungu akamfanya Sauli kuwa panzi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Haleluya. Mwambie jirani yako, dhambi inakutenga na muujiza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kama unatenda dhambi, wewe ni wa Ibilisi, na mshahara wa dhambi. Tuangalie andiko, mshahara wa dhambi huwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mishahara mingine huwa inapanda na kushuka, lakini cha ajabu mshahara wa dhambi huwa unabaki pale pale. Amina. Amina. Narudia tena, mishahara mingine ya ulimwengu huwa inapanda na kufanyaje? Na kufanyaje?
Kushuka.
Na kushuka. Lakini cha ajabu mshahara wa dhambi haupandi wala hauongezeki. Amina. Ama unaongezeka
Hauongezeki.
ama unashuka, unabaki pale pale.
Haushuki.
Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana
Majeshi
yako hapa, majeshi
yakipiga majeshi.
yanaua.
Hebu angalia kitabu cha Warumi, the book of Romans, kitabu cha Warumi, Warumi 6:23. Kitabu cha Warumi sura 6 mstari wake wa 23. Biblia inasemaje? Warumi 6 mstari wa 23. Nimesema kuna mishahara mingine katika dunia unaweza ukaambiwa huu mwezi ukalipwa 8,000, mwezi unaokuja ukalipwa 10,000, mwezi unaokuja bosi akasema biashara ni mbaya sana, acha nikulipe 5,000 badala ya 10,000. Mishahara mingine inabadilika badilika, mishahara mingine haieleweki eleweki, mishahara mingine yani haina system maalum. Lakini mshahara wa dhambi, Biblia inasema upandi wala ushuki, huwa ni mauti. Dhambi yoyote mshahara wake ni mauti, iwe ni asili ama iwe ni dhambi ya wazi, mshahara wake ni mauti. Uwe ni umbea, mshahara wake ni mauti. Uwe ni uzinzi, mshahara wake ni mauti. Uwe ni ukahaba, mshahara wake ni mauti. Uwe Ni tabia ambayo ni ya kuvunja nyumba za watu, mshahara wake ni ule ule, ni mauti. Hiyo ni tabia ya wizi, mshahara wake ni ule ule, ni mauti. Kubeba waume za watu, mshahara wake ni ule ule, ni mauti. Yaani wewe dhambi yoyote, unafiki, uasherati, roho mbaya, chuki, mshahara wake ni ule ule. Yaani si ni tofauti, mshahara wake ni mauti. Hebu tusome kitabu cha Warumi ile sura yake ya 6 mstari wake wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Watendao mema malipo yao ni ya milele, watendao uovu mshahara wao ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mchungaji anioni, mbingu inakuona, ila mshahara wako hakupi mchungaji, mshahara wako hakupi askofu, mshahara wako hakupi nabii, mshahara wako hakupi shehe, mshahara wako hakupi maawin, mshahara wako hakupi mwinjilisti, mshahara wako si askofu anakulipa mwisho wa mwezi, ni mbingu inayokulipa sawasawa na njia zako. Amen.